Yes, huu hali gani na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Na jambo kubwa ambalo bana nimeweza kuandalia siku hii ya leo ni mara baada ya mchezo wa Dar Young Africans kuweza kutamatika, na kama tunavyokumbuka ni kwamba Dar Young Africans aliweza kupoteza mchezo huo kwa idadi ya mabao 2-0. Na mara baada ya mchezo huo basi wapenzi na washabiki wa Dar Young Africans wameanza kama kutoa maneno fulani hivi ama wameanza kuilalamikia klabu hiyo na kuona kwamba labda ni klabu ambayo labda kocha ndo anasababisha klabu hiyo basi ende kupata matokeo mabovu, lakini pengine labda ni uongozi pia na wenyewe hawapo makini, ndio maana klabu hiyo inapata matokeo mabovu. Lakini bwana, mimi nipo na sababu zote ambazo zinapelekea Dar Young Africans kuweza kupoteza michezo yao licha ya kuwa na wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu sana. Kama tunavyokumbuka Dar Young Africans mpaka hivi sasa ndiye unaweza kusema bingwa mtetezi kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premium League. Lakini pia wachezaji waliokuwa pale Dar Young Africans, tunakumbuka Stephane Aziz Ki aliibuka kuwa MVP kwa maana ya mchezaji bora ama mchezaji mwenye thamani kubwa sana kwenye ligi kuu. Lakini vile vile mambo yamekuwa ni tofauti sana na msimu huu. Lakini mimi kama nilivyokuambia ni kwamba nina taarifa zote na nina sababu ambazo zinapelekea Dar Young Africans kuweza kupoteza michezo yao, na hii tunaangalia kiufundi zaidi. Lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe una nafasi bado ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, nahakikisha tu zile taarifa zote ambazo naendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo nakuwa nazidondosha hapa hapa kunako familia hii ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, miongoni mwa sababu ambazo Dar Young Africans zinawasumbua sana na zitaendelea kuwasumbua kadri siku zinavyozidi kwenda kama hawatastuka kwenye dirisha dogo la usajili. Kama ilivyo ada ni kwamba Dar Young Africans wana wachezaji wenye quality kubwa sana. Ukiangalia wakina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, wachezaji wengi sana, lakini shida inakuja wachezaji hao bana wamebaki majina. Kila mchezaji ambaye alikuwa ana kiwango bora sana msimu uliopita, ukimlinganisha na msimu ni kama kiwango kimeshuka vile, yani hawezi akakupa kile kitu ambacho unakitegemea kukipata kwake. Hilo ni jambo la kwanza kwamba wachezaji sasa hivi wamebakia kuwa na majina tu, lakini viwango vimeshuka sana. Lakini pia sababu nyingine haiwezi ikawa ikatokana na kocha hata mara moja, maana kocha hata awe mzuri vipi, wachezaji wanapokuwa wameshuka viwango, unaweza ukasema haiwezi ikamsaidia kocha kufanya yale mambo ambayo au kutimiza ule mpango wake ambao anaotegemea kwenye gemu husika. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kusema Dar Young Africans walibugi ni kwenye dirisha kubwa la usajili. Tunafahamu kabisa Dar Young Africans waliweza kuwachukua wachezaji kama kina Prince Mpumelelo Dube, wakamchukua Jean Othos Baleke pamoja na Clatous Chota Chama kutokea Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia sajili zote ambazo Dar Young Africans walizifanya, unaweza kusema ni kama vile zilikuwa ni sajili za kisiasa vile, ni sajili ambazo unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine zilikuwa hazina umuhimu wowote, na unaweza ukasema ilikuwa sio pendekezo la kocha bali yalikuwa ni matakwa ya uongozi. Kwa maana unaona mtu kama Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube. Dube alikuwa ni mchezaji mzuri sana akiwa Azam FC, lakini sio mchezaji mwenye daraja la kucheza klabu kama Dar Young Africans au kucheza kwenye klabu kama ya Wekundu wa Msimbazi Simba. In short ni kwamba Dube ni striker ambaye angetakiwa kuendelea kucheza kwenye timu hizi za daraja la kati, lakini sio vilabu hivi vya Kariakoo. Kwa hiyo pia uongozi kwa upande mwingine walibugi licha ya wachezaji hawa ambao walikuwepo viwango kushuka, lakini pia hawa wachezaji ambao walikuwa wamewasajili wao ndo wangetakiwa wao wana uwezo wa kuweza kuwa replace hawa wachezaji ambao walikuwepo Dar Young Africans. Lakini unaona pia na wenyewe ni wachezaji ambao walisajiliwa tu kwa pressure. Unaweza kusema walikuwa ni usajili wa kisiasa, ndio maana Hawawezi hata waka replace zile nafasi ambazo wachezaji wa Young Africans unaona kama wameshuka viwango sana. Lakini pia issue nyingine ni kwamba unaweza kusema ni kama vile Young Africans walijisahau sana. Unamuona kocha Gamondi mpaka anakuja kufukuzwa ni kwamba alikuwa ameleta usela sana na wachezaji, kama wachambuzi wengine ambavyo wanasema sana. Ni kocha ambaye alikuwa anawaruhusu wachezaji kwenda kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Tulikuwa tunaona video mbalimbali kama mchezaji kama Stephane Aziz Ki anavuta shisha, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezaji huwezi ukawa unatumia vitu kama hivyo alafu ukategemea kuwa na performance ile ile ambayo ulikuwa umeionyesha msimu uliopita. Kwa hiyo pia unaweza ukasema ni uhuru uliopitiliza, kwa maana ya nidhamu ile, walikuwa wazingatii nidhamu kwenye eneo la nje ya uwanja. Ukiona wachezaji wengi picha zinasambaa mitandaoni huku wakiwa kwenye makumbi ya starehe, huku ligi bado zinakuwa zinaendelea. Kwa hiyo unaona pia hilo nalo ni changamoto. Kwa mfano kama mtu Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na kiwango bora kweli kweli, unaweza kusema alikuwa kwenye top performance, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza ana bao moja tu kwenye ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premier League. Tena bao lenyewe alipata kwa mkwaju wa penalty dhidi ya Pamba Jiji kutokea kule mkoani Mwanza. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Da Young Africans kinachowasumbua sana ni vitu hivyo, na wasipostuka basi vitaendelea kuwasumbua sana. Lakini cha msingi ni kwamba dirisha linakaribia kufunguliwa, kwa hiyo wanatakiwa kufanya maamuzi magumu. Nakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba waliondoa karibia wachezaji wote wale ambao walikuwa first 11 mpaka kina Clatous Chota Chama hao ambao wameenda Young Africans waliweza kuachwa. Kwa hiyo ni wakati wa Young Africans sasa kuweza kufanya maamuzi magumu, kwa sababu ukiangalia wachezaji hivi sasa wamebakia majina tu, lakini zile performance zao zimeshuka kwa hali ya juu. Lakini pia unaweza kusema mambo hayo pia yanaweza yakafanyika hasa kwenye upande wa kocha wa fitness, lakini pia na lenyewe linakuwa linahitaji muda kidogo. Wakati huo pia kumbuka michezo inaendelea, kwa hiyo unaweza ukaona ni ugumu gani sasa Da Young Africans wanapitia kwa hivi sasa. Na Da Young Africans wanatakiwa watulie, wasitegemee kupata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu timu yao ni kwamba wachezaji viwango vimeshuka na wanatakiwa kuwa na uvumilivu kama walivyokuwa nao wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini kama nilivyokuambia, kama bado hujasubscribe una nafasi ya kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo na unakuwa unapata taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya.